Karibu katika My Hustle ndani ya 001 nikiwa wako Toya Mwamre Nyundo. Leo niko wax hapa kama unavyoniona, na rafiki yangu.
Ni Omi hapa usio?
Aha.
Naona hapo.
Biashara yako inakupelekaje pengine?
Biashara mwanangu ni venye unaona yani. Sometime kuwe vizuri, sometime kuwe vibaya. Lakini hivyo hivyo utang'ang'ana. Bwana.
Mombasa Swahili TV leo tumepata fursa ya kukutana na kijana mchapakazi Omi katika hustle yangu ndani ya 001. Omi ni mfanyakazi katika kampuni ya Poleni Funeral Service mjini Mombasa, eneo la Makadara. Yeye ni fundi wa kutengeneza majeneza. Anasema yeye huianza siku kwa maombi ili kumtanguliza Mungu ili Mungu akaweze kufungua kazi yake.
Mwanzo kabla sijatoka nyumbani ni asubuhi ile umeamka namuomba Mungu mwanzo, unampigia goti afungue njia. Ukifika hapa, yani masanduku zote upate zina oda, mpaka ununue bodi zingine zipasuliwe zijengwe, unaona. Nikirudi tena, yani kazi hii, yani kazi tuseme wewe unamtanguliza Mwenyezi Mungu mwanzo mbele, namuomba fresh, yani akufungulie njia. Ukifika hapa masanduku zina oda nini, ili unapata kazi nyingine, unaendeleza familia, unaona. Ni venye unaona kama sasa unaniona hapa kama mbili zimenunuliwa.
Na hii iko na oda pengine.
Hata hii iko na oda tayari, unaona. Ni kumtanguliza Mungu kila kazi.
Kwani anasema wakati mwingine kama majeneza hayajanunuliwa yeye hukosa kazi na humlazimu yeye kurudi nyumbani.
Ukitoka nyumbani ukija hapa, sometime waweza kuja hapa ukaangukia, sometime waweza kuja hapa ukaambiwa hakuna dili, ikabidi urudi nyumbani, unaona.
Na pia anasema yeye humtolea Mungu fungu la kumi ili Mungu azidi kufungua biashara yake.
Na wakati kama biashara yako labda haiendi, huwa unafanyaje?
Alafu unaenda kanisani pia upapo unaomba Mwenyezi Mungu ili utoe fungu la kumi, unaona. Mwenyezi Mungu akikupa sasa haina budi kwenda toa ile fungu la kumi, maana yake utakuwa umemuomba na ashakupea.
Kwa hivyo vile ambavyo hizi masanduku zako zinaoda, pengine kwa moyo wako wasikia vipi?
Hizi masanduku venye ziko na oda, kwa moyo wangu nasikia vizuri, maana yake yani ni pesa napata. Unajua bana, binadamu aliumba ili apate kipato. Sasa unaona. Sasa lazima ukipata pesa lazima umshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, na Mwenyezi Mungu ndio anafanya mpaka unapata hiyo pesa.
Kwa hivyo kwa leo umeuza, uko na umesema umeuza sanduku ngapi?
Kwa leo zenye zimeenda ni saba. Hii yenye hii inashughulikia ndio ya saba, zimeenda sita, hii yenye inashughulikia ni ya saba sasa.
Kwa hivyo roho yako wasema ikoje?
Roho yangu iko clean kabisa, maana yake najua ni doi, hata hii enda lala mochari. Unaona eh. Yaani ukija hapa, yani yote kama mfiliwa nini, yani mkija hapa Poleni Funeral Services, hata discount tunawafanyia.
Tunawafanyia?
Tupigie simu kwa namba yetu ili Mombasa Swahili TV ije iweze kuiona hustle yako. Niite Toya Mwamre Nyundo na hii inasalia kuwa Mombasa Swahili TV.